Okay, ndugu zangu, naona hapa kuna Pasco Nyololo, naona kuna Amos Ngwininga, Madoshi, naona kuna David, naona kuna James, kuna Anna, Crispin na Makei. Kitu ambacho naweza nikawaambia siku ya leo ni kwamba kuwepo kwenye, naombeni dakika sekunde tu sifuri tu, sekunde sifuri hapa tu, kwa sababu nilikuwa niko nafanya transaction moja hapa na mtu, kwa hiyo sekunde sifuri tu, alafu naendelea hapa hapa ili nimalizane kabisa na hii, alafu nikishamalizana na hii basi niweze nika focus na kazi. Okay. Sasa nilikuwa nasema hivi, kuingia katika ulimwengu wa cryptocurrency sio suala la kujitakia, ni suala la lazima. Unaweza usije ukaona ulazima leo, lakini kesho ulazima utakuwepo. Mwaka kesho kutwa ulazima utakuwepo. Miaka 5 ijayo ulazima utakuwepo. Sasa unapokuwa umewahi mapema, maana yake ni kwamba unakuwa una faida. Naona pia kuna mtu mwingine anaingia, Williams, na yeye ni mmoja wa watu ambao tulikuwa tuko tunawasubiri. Yes. Mr. Williams, karibu sana, karibu sana ndugu yangu. Tulikuwa tunakusubiri. Nimefurahi kwamba umeshakuja, ila amebakia mtu mmoja anaitwa Elgibo, nadhani atatujoin. Sasa ndio tuko tunaanza, yani tuko tunaseti mambo mengi. Na kitu ambacho ninachosema ndugu zangu, kuingia katika ulimwengu wa cryptocurrency na blockchain technology ni lazima, sio suala la kujiamulia kwamba niingie au nisiingie. Ni suala la lazima. Unaweza usiuone ulazima leo, lakini mwaka kesho ulazima ukawa ni mkubwa sana. Unaweza usiuone mwaka kesho, miaka 5 ijayo ulazima ukawa ni mkubwa sana. Unaweza usije ukauona wewe, lakini ulazima kwa watoto wako utakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo haijasimama, dunia ambayo inasogea, dunia ambayo inasonga mbele. Miaka kadhaa iliyopita, mimi nilikuwa nasoma chuo, nilikuwa nasoma sekondari miaka ya 2000, mwanzoni kabisa miaka ya 2000. Vitabu vya physics vilikuwa vimeandika kwamba mawasiliano ya mbali, yani kwa mfano kama mimi niko Dubai, wewe uko Tanzania, hayawezi kufanyika bila kuwepo kwa waya. Lazima kuwe kuna waya. Ni lazima uwe na na simu ya mezani ambayo imeunganishwa na waya. Lakini leo mawasiliano yanafanyika bila waya. Zamani tulikuwa hatuwezi kuonana katika mawasiliano, lakini sasa hivi tunaonana na tunafanya madarasa pamoja. Kuna kitu nataka mpate hapa. Kuna kitu nataka mpate. Tunapokuwa wakati internet inaanza, alafu kukawa kuna hizi kompyuta, kuna watu wakubwa sana katika ulimwengu wa teknolojia ambao walisema hivi havihitajiki, internet haihitajiki. Yani internet haihitajiki. Na wakati Bill Gates anaanza Microsoft, waliwashauri watu wasiwekeze fedha zao katika wasiwekeze hela zao katika kampuni ya Microsoft. Lakini watu walioweka dola 1,000 wamekuja kuwa mamilionea wakubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawakujua kwamba internet itakuwa ni hitaji la kila mtu. Pasco, naomba umsaidie Radha kupata sauti, amenyosha mkono. Hebu wasiliana naye aweze kupata sauti. Msaidie aweze kupata sauti. Sasa kitu ambacho nataka kusema ni kwamba hawakujua kama internet sasa hivi kila mtu atahitaji. Na Bill Gates kaenda kawa mmoja wa matajiri wakubwa duniani, na watu walio invest katika Microsoft waliweza kufanya vizuri. Swala jingine ni kwamba watu wengine hawakuweza kujua kwamba, alikuwa anajiuliza kwa nini niwe na simu mfukoni wakati nina simu nyumbani. Wakati masimu yanakuja kuanzishwa, watu wengi hawakuwekeza katika hiyo teknoloji. Kwa utajiri mkubwa uliwapita. Wakati Mark Zuckerberg anaanzisha Facebook, watu hawakujua hii idea ya social media. Watu walikuwa wananunua album, wanaweka picha kwenye album, alafu wanaanza kuangalia hizo picha. Lakini hawakujua kwamba tunaweza tukawa na album ya kwenye mtandao inayoitwa Facebook, na ukaweka picha zako pale na ukaandika vitu. Kwa watu wengi hawakuinvest kule. Hisa za Facebook zimekuja kupanda na watu wengi wamepitwa. Kwa hiyo swala la internet, swala la Zoom, vitu kama hivi sasa hivi ni vitu ambavyo haviepukiki. Watu kukutana tena ni haihitaji kukutana. Mimi niko Dubai, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Mwanza, wengine wako sehemu tofauti tofauti, lakini tumeunganishwa, tunafundishana na tunafanya biashara pamoja na tunatengeneza pesa kwa sababu dunia inabadilika. Kwa hiyo narudia tena, kuingia katika ulimwengu wa cryptocurrency sio swala la kujiamulia, ni swala la lazima. Ni lazima uingie, kwa sababu unaweza usione umuhimu leo, lakini ukajikuta umejiondoa katika nafasi kubwa ya kufanikiwa, umejiondoa katika nafasi kubwa ya kuwa tajiri, kwa sababu siku ukisubiria mpaka kila mtu akawa anaiongelea cryptocurrency, serikali inanunua cryptocurrency, mataifa makubwa yananunua cryptocurrency, kila mtu ananunua cryptocurrency, kama ambavyo kila mtu alivyo na simu, itakuwa sio fursa tena, fursa itakuwa imekupita. Mtu ambaye aliweka dola 100 mwaka 2010, mwaka 2010, mwaka 2010, 2010, mtu ambaye alichukua dola 100, dola 100 akanunua Bitcoin, cryptocurrency ya Bitcoin. Leo huyu mtu ana dola za Kimarekani milioni 400. Hii milioni 400 ni zaidi, ni karibia T shilling, Tanzanian shillings, Tanzanian shilling trilioni 1. Hii ni bajeti ya wizara. Mtu ambaye aliweka dola 100 kipindi hicho ilikuwa ni shilingi 150,000, shilingi 150,000, akanunua cryptocurrency. Leo huyu ni tajiri mkubwa, ana trilioni 1, ana zaidi ya dola za Kimarekani milioni 400. Sasa swali langu linakuja, je, tunayo nafasi leo? Leo ni mwaka 2022. Je, kuna nafasi tena ya kuweka dola 100 na kutengeneza haya mapesa? Kwenye hizi cryptocurrency, hii nafasi imepita. Kwa nini tuliacha ikapita? Kwa sababu tulikuwa hatujui. Sasa leo umejua. Ni vizuri kabisa kukosea, ni sawa kabisa kukosea, ni sawa kabisa fursa kukupita, lakini sio sawa fursa kukupita tena. Ilikupita mara moja, fursa zisikupite tena. Ni sawa kabisa kukosea, lakini sio sawa kubakia mkosaji. Sio sawa kurudia makosa kila siku. Je, leo mwaka 2022 tunayo nafasi ya kufanikiwa? Ndiyo, kuna nafasi ya kufanikiwa kwa sababu katika teknolojia mpya ya blockchain, blockchain technology, vitu mbalimbali vinaingia katika teknolojia na fedha nyingi inaingia katika teknolojia. Nataka tuelewane, nataka nitumie lugha rahisi. Zamani watu walikuwa wanawasiliana kwa mbiu ya mgambo, wanapita na matangazo barabarani, tangazo tangazo, leo kutakuwa kuna Pawa Mabula anaenda kufanya maonyesho, watangazo tangazo, wakazi wa mkoa wa Mwanza katika hoteli fulani kutakuwa kuna show. Watu wanapita wanatangaziwa. Watu walikuwa wanalipwa, wale watu wa matangazo wanapita na maiki na magari barabarani. Siku hizi hivyo vitu havipo. Unatoa tangazo, unatuma kwenye WhatsApp, watu wanasambaza kwenye magroup, unaweka kwenye page, Diamond Platnumz atakuwa Mwanza, hahitaji kupita na mic. Hapana, watatangaza kwenye akaunti yake ya Instagram, watu mbalimbali watatangaza, grupu za WhatsApp zitatuma, kwenye TV zitatangazwa. Kwa hela za matangazo zinaenda katika technology. Watu walikuwa wanawasiliana kwa kuandika barua, kwa hela zilikuwa zinaenda posta, unawapa stamp. Lakini sasa hivi teknolojia imekuja, kuna simu, hela zinaenda Vodacom, hela zinaenda Tigo na Airtel. Hao ndio wanaotusaidia sisi kupata mawasiliano, kwa sababu mawasiliano nayo yanafuata. Sasa blockchain technology ni teknolojia mpya ambapo kuna vitu vingi vinafanyika ndani yake. Kitu kikubwa cha kwanza, blockchain technology imeleta pesa ambazo hizi pesa hazimilikiwi na mtu yoyote, hazimilikiwi na serikali yoyote, hazimilikiwi na nchi yoyote na hazina mipaka. Ukiwa na hela ya Tanzania Au leo mtu akileta hela ya Zimbabwe akakupatia, haina maana kwako kwa sababu haitumiki Tanzania. Na wewe hela yako ya Tanzania ikienda Zimbabwe au South Africa au ikija Dubai, hakuna mtu anayeitaka, haina maana. Lakini cryptocurrency ni fedha ambazo zinatumika dunia nzima, kwa watu wote watazitaka, fedha ambazo hazina mipaka. Cryptocurrency ni fedha ambazo zinapanda thamani. Hizi fedha za kawaida zinashuka thamani. Ndio maana inawezekana hapa mimi nilishanunua soda kwa shilingi 50, lakini leo nahitaji kuwa na shilingi 50 50 10 zifike dola, zifike shilingi 500 nipate soda moja. Kwa nini? Kwa sababu hizi shilingi zinashuka thamani. Watu wanasema vitu vinapanda bei, lakini sio kwamba vitu vinapanda bei, ila ni thamani ya fedha inashuka kwa sababu wanaziprinti sana. Lakini cryptocurrency zinapanda thamani. Ungenunua cryptocurrency za dola 100 mwaka 2010, ukachukua dola 100, dola 100 mwaka 2010, ungeweza ukanunua vitu vingi. Mwaka 2010 dola 100 ungeweza ukanunua vitu vingi. Lakini mwaka 2010 dola 100 ungenunua cryptocurrency Bitcoin 10,000. Sasa zile Bitcoin 10,000 leo zinanunua private jet, zinanunua boti yako ya kifahari, zinanunua magorofa Marekani, New York City, magorofa Dubai, magorofa Beijing, magorofa Paris. Utanunua diamonds, utanunua gold, utanunua ma Rolls Royce, ma Range Rover, utafanya utalii, utakula na hiyo hela haitaisha. Na utanunua, utafungua maviwanda na ajira. Kwa sababu ile pesa inapanda thamani sana zaidi ya kitu chochote, zaidi ya uwekezaji wowote ambao umeshawahi kutokea dunia hii. Uwekezaji katika cryptocurrency ni uwekezaji mkubwa. Ni uwekezaji mkubwa. Ninaongea, ninawaambia, naomba mnisikilize. Kuna utajiri mkubwa, kuna mabilionea wengi wa dola ambao wametokana na cryptocurrency. Kuna mamilionea wengi ambao wametokana na cryptocurrency. Sasa tunapoongelea cryptocurrency, cryptocurrency ni fedha ambayo ipo katika blockchain technology. Blockchain technology ndio teknolojia mama ambayo ndani yake inatumia hizo fedha. Internet ya kawaida, ukitaka kulipa vitu kwenye internet, internet ya kawaida yenyewe inatumia fedha za kawaida. Kwa mfano ukitaka kulipa ada, kwa mfano kama labda ukitaka kutuma M-Pesa, ukitaka kufanyaje, unatumia fedha za kawaida. Ukitaka kutumia DSTV unatumia fedha za kawaida. Ukitaka kutumia vitu mbalimbali, Netflix, unatumia fedha za kawaida. Hii Zoom mimi nalipia. Nalipa kwa dola au dirham au T-shilling, fedha zozote, maana yake internet inakubali. Lakini blockchain technology ni toleo la pili la internet ambalo fedha inayokubali sio fedha ya kawaida, inakubali fedha ya kwake yenyewe ambayo imeitengeneza, ambayo ni cryptocurrency. Kwa hiyo blockchain technology matumizi yake, yani tumizi lake la kwanza ni fedha ya cryptocurrency. Kwa hiyo fedha ya cryptocurrency ndio tumizi la kwanza la blockchain. Blockchain imetutengenezea, imetuletea fedha ya cryptocurrency, fedha ambayo haimilikiwi na mtu, fedha ambayo inatumika dunia nzima, fedha ambayo ni mali ya watu. Lakini hii blockchain technology ni zaidi ya internet kwa sababu ina vitu vingine vingi sana ambavyo vinafanyika ambavyo haviendani, ambavyo sio lazima viwe cryptocurrency. Blockchain inatumika katika mambo mengi. Inatumika kwenye mabenki, katika kutuma pesa, inatumika katika maserikali. Kwa mfano serikali ya Dubai sasa hivi iko powered na blockchain technology, ndio maana mnaona inaendelea sana.
Blockchain technology inatumika katika kupiga kura. Watu wanakuwa wanapiga kura wanaiba. Mkitumia mfumo wa blockchain technology hakuna mtu atakayeiba. Blockchain technology inatumika mahospitalini kutunza zile data. Blockchain technology inatumika katika supply and chain management. Unaweza ukaagiza kitu Ulaya, lakini hicho kitu Ulaya utajua, je, nilichotumiwa ndio kile nilichonunua? Lakini katika blockchain unaweza ukatrack kila kitu. Blockchain technology imeingia katika mifumo ya kifedha. Sasa hivi ili uweze ukapata mkopo inabidi uende benki. Sasa hivi ili uweze ukasave pesa inabidi ukasave pesa benki. Sasa hivi ili wewe kunitumia pesa inabidi uende benki au Western Union. Blockchain technology inakupatia hizo huduma zote zinazotolewa na mabenki bila wewe kushiriki au kuwa na akaunti benki. Unaweza ukapata mkopo, unaweza ukakopesha watu, unaweza ukasevu, unaweza ukatuma pesa, na kila kitu unajifanyia mwenyewe kwa kutumia simu yako. Simu yako maana yake wanasema be your own bank, kuwa benki yako. Sasa kwa hiyo blockchain technology imeweka miundombinu ambapo huduma zote za kifedha zinafanyika. Kwa hiyo sasa hivi mtu ukienda ukatunza hela benki, ukaweka tu hela benki kwenye saving account shilingi 1,000, baada ya miaka 5 ile shilingi 1,000 itakuwa imeondoka, kwa sababu kuna makato ya mwezi. Maana yake ni kwamba unawalipa hela benki wakutunzie pesa yako. Yaani unawapa hela, yaani unawapa hii shilingi 1,000 afu inabidi uwalipe kwa kutunza shilingi 1,000 yako. Sio kwamba huwezi ukajitunzia. Sasa kwa nini watu bado wanaendelea kupeleka hela benki? Lakini ukichukua hela yako ukaipeleka kwenye blockchain unapata mpaka 20% kwa mwaka. Kwa nini watu hawapeleki kwenye blockchain technology? Kwa sababu hawajui. Siku wakijua, watu wote watatoa hela zao huku na kupeleka katika mifumo ambayo ni rahisi. Kwa mfano ambavyo ilivyokuwa katika kuwasiliana. Wewe unaandika barua, unaenda posta, unanunua stamp, unabandika, unawapa stamp posta, wanaipeleka, inapelekwa kwenye lile box la yule mtu. Yule mtu ataenda posta, atafungua box labda kila baada ya wiki kuangalia kama kuna barua zimefika. Atachukua barua hii imeandikwa kwa fulani kwa fulani, anampelekea. Yule mtu atasoma apate ujumbe wako. Akishapata ujumbe wako, atanunua karatasi, ataandika, ataenda atanunua post stamp, ataweka kwenye bahasha akutumie. Kwa nini watu walikuwa wanaendelea kutumia barua? Kwa sababu walikuwa hawajui kama kuna simu ambapo unaweza ukaingia ukatuma message hapo hapo, ta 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 ta, jamaa ameiona hapo hapo akakujibu, ukatuma WhatsApp hapo hapo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba zile hela zilizokuwa zinaenda posta zimehamia kwenye simu, kwenye mitandao ya simu ambayo teknolojia. Kwa hiyo hata katika huduma za kibenki, kwa nini watu wanaendelea kupeleka hela benki? Ni kwa sababu hawajui kwamba blockchain technology inakupa huduma zile za kutunza fedha, lakini ile fedha unakuwepo nayo kwenye simu yako. Wewe ndio unashika pesa yako. Sasa hivi ukiangalia Russia ambapo kuna vita, ambapo kuna wanafanya wamefreeze account mali za Russia katika nchi mbalimbali. Lakini ukiwa na cryptocurrency hakuna mtu wa kufreeze. Hakuna corona inaingia katika akaunti yako, hakuna vita inaingia katika akaunti yako, hakuna tetemeko la ardhi linaingia katika aseti zako. Sasa dunia inapopata uelewa, fedha nyingi inahamia katika cryptocurrency. Watu wanaitaka cryptocurrency. Watu wanataka teknolojia ambayo wanaweza wakatunza pesa wakapata faida kubwa, wanaweza wakakopesha watu hela wakapata riba kubwa, na watu wanaweza wakakopa hela wakalipa riba kidogo. Kwa hiyo watu wanataka hicho kitu. Kwa watu watakapokuwa wanajua, watahamia kuhamishia hela zao katika blockchain technology. Sio kesho, sio lini, wameshaanza na kuna fedha nyingi zilikuwa zimeingia. Kwa mfano ukiangalia hiki kitu kinaitwa DeFi, Decentralized Finance. Mwaka jana kulikuwa kuna dola bilioni 1, leo kuna zaidi ya dola bilioni 100 ambazo zimeingia tayari kule. Kwa hiyo maana yake ndani ya miaka 10 hii inayokuja tutaona fedha nyingi ikihama kutoka katika mifumo ambayo tumeizoea na itaingia katika mfumo wa blockchain technology. Sasa hivi mmemsikia Facebook ameanzisha masuala ya blockchain, na sasa hivi hii metaverse, sasa hivi watu anaweza kanunua nyumba online katika ulimwengu ambao haishi. Yaani yeye yuko hapa anavaa kifaa fulani, anakuwa ananunua nyumba, anaishi na analipa kodi huko sehemu ambapo anaishi. Yaani kuna ulimwengu mpya ambao umetengenezwa ambao sisi tuko hapa duniani, lakini unaishi kule na unalipa kodi kule na unanunua magari kule na unanunua vitu kule. Kwa nini? Sikuwezi kukupa maelezo kwa nini dunia ndio iko hivyo. Kwa nini dunia iko hivyo? Siwezi kukupa maelezo. Dunia sio dunia ile tuliokuwa tumezoea, ni dunia ambayo inabadilika. Sasa hivi mmesikia vitu vinaitwa NFT. NFT maana yake ni kwamba kila kitu ambacho unakiona kiko dunia hii kinaweza kikawekwa katika digital form, kinaweza kikawekwa katika mfumo wa kidijitali kwa kutengeneza token. Mlima Kilimanjaro mnavyouona, serikali ya Tanzania inaweza ikaufanya watu wakaumiliki Mlima Kilimanjaro. Serikali inatengeneza token, mabilioni ya token, alafu ikishatengeneza mabilioni ya token, yale mabilioni ya token yani ni umiliki yani ule mlima Kilimanjaro unakuwa umewekwa katika token. Kwa unakuwepo physically, lakini wewe unaweza ukamiliki sehemu ya mlima kwa kununua ile token. Kwa unakuwa una hati miliki. Kwa mfano mtu akiwa na nyumba lazima awe na hati, lakini huwezi ukawa na hati nusu au hati robo. Mtu unakuwa na hati, huwezi ukanunua nyumba kipande. Umeona? Kwa hiyo mtu ambaye ni maskini hawezi kununua nyumba kwa sababu hawezi kumiliki ile nyumba, hana uwezo wa kumiliki ile nyumba. Lakini ile nyumba ikiwekwa katika digital form, ikiweka katika token, maana yake wewe unaweza ukawa Tanzania ukamiliki kitu chochote Marekani, ukamiliki kitu chochote Dubai kwa kununua token. Kwa mfano jengo refu kuliko kote duniani unaweza ukanunua token za zile jengo. Kwa hiyo biashara inavyokuwa inaendelea, na wewe unakuwa unapata kodi, unalipwa kwa sababu wewe ni mmiliki kama ambavyo unanunua. Unaweza ukajifanya wewe mwenyewe ukaamua wewe yani wewe mwenyewe ujifanye uwe token, ukaamua ujiuze, uuze token zako, wanaotaka kukununua watakumiliki. Kwa hiyo ukiwa unapiga hela na wenyewe wanakuwa wanapiga hela, na zile token wanaweza wakaziuza. Ndio ulimwengu tunaoenda, kila kitu kinakuwa kina hati miliki. Hata ukichora mchoro katuni, zile katuni zile za Masudi Kipanya, zile katuni zile anaweza akawa anaziuza na watu wakazimiliki. Akatoa tu edition labda katuni 1000 na kila mtu akanunua akawa anaimiliki. Jumba la makumbusho lolote, vifaa vya Michael Jackson vinaweza vikaenda vikauzwa, vinauzwa mabilioni ya pesa na kila mtu akamiliki na kile kitu kikawa kina thamani. Sasa inakadiriwa katika miaka inayokuja kuna zaidi ya dola trilioni 138 zitakazoingia katika ulimwengu wa NFT, ambapo NFT ni blockchain technology ndio inayowezesha, lakini ni blockchain technology zipi? Sasa trilioni 138. Kuna watu wana gaming industry. Gaming industry, wakisikia tu game wanafikiria ni watoto wanaocheza video game, lakini tukiongelea gaming industry ni kubwa Zaidi ya industry ya mziki duniani pamoja na industry ya movie duniani ukiziunganisha haziwezi kufikia industry ya gaming. Sasa ndugu zangu, ukiingia leo katika cryptocurrency, ukiingia leo katika blockchain technology, miaka 10 inayokuja utakuwa katika moja ya matajiri wakubwa duniani, kwa sababu historia ya dunia inaenda kuandikwa upya. Sio kama inaenda iko inaandikwa upya, na ulimwengu mpya unazaliwa. Sasa wewe ukitaka kubakia ulimwengu ule wa zamani, ulimwengu wa mapinduzi ya viwanda, ulimwengu wa zama za mawe, yaani una simu, wewe niambieni, hii simu mlionayo hii ina uwezo mkubwa mara 10,000 zaidi ya kompyuta ambayo ilichukua rocket ya kwanza na kuipeleka mwezini. Kompyuta ambayo iliongoza rocket ya kwanza kwenda mwezini, Apollo 11, simu yako hii hapa ina nguvu mara 10,000 zaidi ya ile kompyuta. Hii simu yako ina calculator, hii simu yako ina GPRS, inaweza ikakupa bila kupotea, ukaingia ukatafuta Google Map ukajua direction ukafika. Hii simu yako ina Facebook, ukapata taarifa zote ukatafuta watu, ina Instagram, unaweza ukafanya matangazo. Hii simu yako ina saa, hii simu yako ina torch, hii simu yako ina email, hii simu yako ina YouTube. Ni chuo kikuu hapo unaweza ukajifunza. Haya yote nayo wafundisha nimejifunza YouTube kwa kutumia simu yangu. Hii simu yako ina akaunti yako ya benki hapa. Hii simu yako ina Binance yako. Hii simu yako ni benki yako wewe, yani ni benki yako. Cryptocurrency zako unaweza ukafanya trading hapa, ukafanya biashara ukiwa ndani bila kwenda kokote. Wakasema huyu jamaa huwa hafanyi kazi, lakini wewe umekaa ndani una simu yako. Hii simu haikuweza kuwa hivyo miaka ile. Sasa wewe kompyuta zile za kipindi kile zilikuwa zinapeleka watu mwezini, wewe simu yako ni mara 10,000 zaidi ya ile kitu. Unaifanyia nini? Unaifanyia nini? Wazazi wetu wameteseka sana, walikuwa kutengeneza hela, ilikuwa inabidi walime peke yake ndio wapate hela. Lakini wewe una nafasi kubwa za kuwa milionea. Usipokuwa milionea, unapaswa kupigwa fimbo na watoto wako, kwa sababu watoto wako watakuja katika kipindi kigumu, kipindi ambacho hamna ajira, kipindi ambacho mifumo yote ya elimu imebadilika. Unasoma ndio, lakini hauwezi ukaifanyia kazi. Elimu unayoipata mtaani ndio itakayokuwa imemsaidia. Sasa usipotengeneza hela leo, watoto wako watakuja kukupiga fimbo. Ulikuwa wapi wakati ulimwengu mpya unaandikwa? Sasa ndugu zangu, swali langu linakuja. Je, fursa katika blockchain zimeisha? Fursa hazijaisha. Fursa hazijaisha. Katika blockchain kuna fursa nyingi za kupiga hela. Sasa fursa mojawapo ambayo tuko nayo ni kutengeneza umoja. Umoja ambao unaitwa Achievers International. Achievers International ni umoja ambao mimi pia ni mshiriki wa watu walioanzisha hiyo Achievers International. Sasa hivi tuko zaidi ya watu 5,000 ambao tulianza mwaka 2020 wakati wa lockdown ya corona ndio tulianzisha hiyo kitu. Tumefika watu 5,000 na ndio maana Pasco Nyororo na yeye yupo, ambaye ana miezi 6, miezi 7 tangia tumekutana naye, na ameshiriki sana kuweza kutengeneza hii jumuiya. Sasa hii jumuiya, kitu tunachofanya, tuna share elimu, tunatoa elimu kubwa mno. Hii elimu ukiipata unaweza ukasema wewe una masters. Elimu, tunatoa elimu kubwa na elimu ya kisasa, elimu ambayo inakutoa pale ulipo na kukuvusha na kukupigisha hatua kubwa.
kuingia katika teknolojia kubwa duniani. Sisi wa Afrika tuko nyuma. Nataka niwaambieni kitu kimoja kuonyesha kwamba tuko nyuma. World Bank walitoa statistics na kusema Waafrika wengi wana simu za mkononi, wana smartphone ila hawana vyoo. Yaani hana choo. Yaani ana smartphone ila hana choo. Ana smartphone ila hana umeme. Anaenda kuchaji simu kwa mangi. Ana smartphone hana maji. Ila kwa akili ya kawaida tulitegemea choo kitangulie. Yaani kutengeneza choo hakuhitaji teknolojia, hakuhitaji msaada, hakuhitaji wafadhili. Lakini wangapi hawana vyoo? Sehemu wangapi hata choo ni shida. Wanajisaidia nje, wanajisaidia kwenye mifuko, lakini wana smartphone. Hii smartphone, mtu kama huyo kweli anaweza ukamwambia be your own bank, yani wewe kuwa benki yako mwenyewe. Hivi unaweza ukamwambia kwamba kuna mfumo nje ya kibenki, hawezi kukuelewa. Hii simu yake ataitumia kupiga umbea, kuingia Instagram, kuangalia Diva kaoana na nani, Mange ameposti nini, Zari kafanyaje. Ndio hicho kitu atafanya na hii simu yake. Lakini hii simu ina nguvu mara 10,000 zaidi ya kompyuta iliyoipeleka rocket mwezini. Simu yake ile unayo hii. Sasa hawa watu kuwatoa katika hiyo stage na kuwarusha katika stage ya kutokuwa na vyoo, kuwarusha na kuwapeleka stage ambayo wanaweza wakawa mabilionea overnight. Hicho maana yake ndio community yetu inayofanya. Tunatoa elimu bure, elimu ya nguvu. Tunafanya practice, tunawasaidia watu. Na watu wengi wameibiwa sana katika masuala ya cryptocurrency na blockchain technology, kwa sababu walikuwa wanaambiwa leta hela, wekeza hela, tutakupa mara mbili au mara tatu ya hela ambayo umeweka. Wanaweka hela, watu wanafunga, wanakimbia. Sasa hivi sisi tunawakomboa watu ili waweze kujifanyia wao wenyewe. Kwa hiyo projects ambazo tuko tunawafundisha watu ni projects ambazo watu wanajifanyia wenyewe, watu wanajitunzia pesa wenyewe, na kila mtu ana control account yake. Sasa kitu kikubwa au vision yetu ambayo ninakueleza na ninakuambia kwamba sio swala la kujiamulia, ni swala la lazima. Ni swala la lazima. Ukiangalia hii graph inaonyesha grafu ya Bitcoin katika bei zake. Na hapa mnaweza msione, hapa ni mwaka 2011, mwaka 2012, 13, 14, 15, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 na kuendelea. Kwa huu mstari unaonyesha miaka. Huu mstari hapa unaonyesha bei 0.16, 0.28, 0.3, 0 hivyo hivyo. Inaonyesha bei ya Bitcoin ilivyokuwa dola 10, dola 18 ikapanda, dola 32, dola 105, dola 600, dola 1100, dola 3800, dola 8177, dola 24,000, dola 44,000, dola 80,000. Huu ni mstari wa unaopanda juu, ni mstari wa gharama. Kwa hiyo katika kusoma hii grafu inavyokuwa inaenda inakuonyesha hapa mwaka 2011 bei ya Bitcoin ilikuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo unaangalia hapo Afu unanyosha mstari huku hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa bei ilikuwa ni hiyo hapa, unakuja unasoma hapa, ilikuwa bado haijafika $1, lakini somewhere hapa Bitcoin ilikuja ikapanda mpaka ikafika hapa kwenye dola karibia 32 hapo. Ukija hapa Bitcoin ilikuja ikapanda mpaka kwenye dola 1,000 na kitu, almost dola 2,000. Ukija hapa Bitcoin ilikuja ikapanda mpaka almost dola 20,000. Sasa Bitcoin, hii graph imekuja kwenda, Bitcoin ilikuja ikapanda mpaka dola 68,000, mpaka dola 68,000. Lakini nataka muangalie kitu kimoja. Angalieni bei ya Bitcoin inavyokuwa inapanda. Inapanda, inashuka. Inapanda, inashuka. Inapanda, inashuka. Na ukiangalia hapa inapanda na kushuka lini? Angalieni hii mistari mwaka 2012. Mwaka mmoja kabla ya mwaka 2012 ilishuka sana. Na mwaka mmoja baada ya 2012 ilipanda sana. Angalieni kitu kingine tena. Mwaka mmoja kabla ya mwaka 2016 Bitcoin ilishuka sana. Ilitokea hapa kwenye dola 2,000 mpaka dola 300. Alafu ikapanda mpaka dola 2,000. Kwa mwaka mmoja kabla ya mwaka 2016 ilishuka, na mwaka mmoja baada ya 2016 ikapanda. Hapa mwaka mmoja kabla ya mwaka 2012 ilishuka, na mwaka mmoja baada ya 2012 ikapanda. Angalieni hiki kitu. Angalieni hiki kitu. Angalieni hiki kitu. Hapa ilishuka mpaka dola 3, hapa ilikuwa dola 3, ikaja ikapanda mpaka dola 2,000. Hapa ilishuka mpaka dola 300, ikapanda mpaka dola 20,000. Aya, angalieni mwaka 2020 hii hapa. Bitcoin ilitoka mwaka dola 20,000 mpaka dola hapa hivi somewhere here 2,700, somewhere 3,000. Baada ya hapo ilikuja ikapanda mpaka dola 60,000, dola 69,000. Okay? Sasa angalieni kwamba hiki kipindi ilishuka mpaka dola 2,700 kabla ya mwaka 2020, afu ikaja ikapanda. Sasa angalieni ni miaka mingapi? Kuanzia Bitcoin ilitengenezwa mwaka 2008, 2008 mpaka mwaka 2012 ni miaka 4. 2012 mpaka 2016 miaka 4. 2016 mpaka mwaka 2020 ni miaka 4. Sasa 2024 ni kipindi kingine ambacho kinakuja, ambapo mwaka 2023 ni mwaka mmoja kabla ya mwaka 2024. Ule inaitwa ni mwaka wa halving. Halving. Umeona halving. Halving. Supply ya Bitcoin inapungua. Bitcoin inapunguza supply. Yaani supply yake inakatwa nusu. Sasa supply inapokatwa nusu, wanunuaji wa Bitcoin wanakuwepo wengi, kwa bei inapanda. Sasa kwa mwaka mmoja kabla ya halving, cryptocurrencies zinashuka. Ndio maana Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 60,000 miezi miwili iliyopita. Sasa hivi inauzwa dola 42,000. Itashuka na cryptocurrencies zote zitashuka. Kwa hiyo mwaka 2023 ndio mwaka wa kununua cryptocurrency. Lakini unanunua cryptocurrency zikiwa zimeshuka bei. Usinunue cryptocurrency zikiwa zimepanda bei. Tunanunua cryptocurrency zikiwa zimeshuka bei. Hata ukiwa unanunua vitu, mtu ukiwa unanunua vitu, unanunua vitu vikiwa vinauzwa bei kubwa? Hapana, unanunua vitu vikiwa vinauzwa bei ndogo. Wakati wa sale ndipo ndo unafanya shopping. Kwa hiyo hata cryptocurrency unapaswa kuzinunua zikiwa zimeshuka bei na unaziuza wakati zimepanda bei.
Wafanyabiashara wa mahindi wananunua mahindi yakiwa yameshuka bei wakati wa msimu, wakati mahindi yako mengi ndio wananunua, alafu wanayauza wakati mahindi yako adimu. Sasa ukiangalia hii halving hii hapa ilifanyika mwaka 2020 tarehe 11 mwezi wa 5. Hii ndio bei ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020. Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 8,756. Fedha iliyokuwepo katika Bitcoin ilikuwa ni bilioni 160. Baadaye Bitcoin ikapanda mpaka dola 69,000 na kapito yake ilikuwa mtaji ukawa umefika dola trilioni 1, kutokea bilioni 160 mpaka dola trilioni 1. Ethereum ilikuwa dola 188, capital yake ilikuwa ni bilioni 20. Ethereum ikapanda mpaka dola 4,900 na capital ikaenda bilioni 523. Leo Bitcoin inauzwa dola 40,000, Ethereum inauzwa dola 3,800. No, inauzwa dola 2,800 bei ya leo, kwa sababu hii sio bei ya leo, hii around, kwa sababu ni hiki kitu hizi hapa nimeziandika siku zimepita kidogo. Binance ilikuwa inauzwa dola 15, ikawa imekuja kuuzwa dola 380. Sasa hivi imeshashuka kwenye 300 na kitu, kutokea 680 mpaka 300. Maana yake zinashuka, zinashuka. Kwa hiyo cryptocurrency zinaenda kushuka. Sasa cryptocurrency zinaenda kushuka. Cryptocurrency unapoziona ziko zaidi ya cryptocurrency 18,000. Cryptocurrency unazoziona ziko 18,000. Kuna ma cryptocurrency mengi ya uongo, kuna ma cryptocurrency mengi ambayo hayana thamani yoyote. Kwa hiyo unahitaji kuwa na wataalamu wa kukusaidia cryptocurrency zipi uzinunue ambazo zitakuletea faida. Sasa mwaka 2023 ni mwaka wa muhimu sana katika historia ya community yetu. Hii community ambayo tunaitengeneza ni mwaka wa muhimu sana, kwa sababu katika huu mwaka ndipo tunapoenda kuongoza maelfu ya wanajamii wetu ili waweze kununua cryptocurrency kwa wingi. Lakini naomba mwambie, mnisikilize kitu kimoja. Community yetu imeundwa na vijana wengi maskini. Yaani community yetu sisi imeundwa na vijana wengi maskini. Imeundwa na vijana, na wazee wengi maskini. Watu wenye uwezo sio wengi. Sasa swali langu linakuja. Je, kama mtu hauna hela, utanunuaje cryptocurrency ambayo imepanda bei au ambayo imeshuka bei? Je, utaenda kukopa hela? Je, utaenda kuuza nyumba? Utaenda kuuza asset? Haitakiwi kukopa hela ili ununue cryptocurrency. Haitakiwi kuuza asset ili kununua cryptocurrency. Blockchain technology ina project nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya ukatengeneza hela nyingi. Unaweza ukafanya kazi. Sasa mwaka 2022, naomba niwachoree tena. Hii kitu ikikupita ndugu yangu, hii kitu isikupite. Sikilizeni. Mwaka 2022, mwaka wa kazi. Mwaka wa kazi ambapo utalipwa malipo kwa cryptocurrency kupitia blockchain projects.
Mnaona mwaka 2022 ni mwaka wa kazi, sio mwaka wa mavuno. Hauwezi ukavuna bila kupanda, na hauwezi ukapanda bila kulima, na hauwezi ukalima bila kukata miti na kuchoma kuandaa shamba ndio ulime. Kwa hiyo mwaka 2022 ni mwaka wa kazi. Kwa wale watu wanaotaka kufanya kazi, zipo projects ambazo tunaweza tukafanya kazi. Haijalishi, haitakiwi sijui uwe na masters, uwe na elimu sijui ya aina gani, uwe tajiri, hapana. Uwe na elimu, usiwe na elimu, uwe mzee, uwe mtoto, uwe mama, uwe nini, uwe tajiri, uwe maskini, una uwezo wa kufanya. Na utafanya hizi project, malipo yake unalipwa kwa cryptocurrency. Kwa zile cryptocurrency, badala ya kwenda kukopa pesa, badala ya kwenda kuuza asset ili uzipate hizi cryptocurrency, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukafanya projects zilizoko ndani ya blockchain na ukalipwa pesa nyingi. Mwaka 2023, mwaka 2023 ni mwaka ambao ni mwaka wa shopping, mwaka wa manunuzi, kwa sababu nimekuambia cryptocurrencies zitakuwa zimeshuka. Tutanunua crypto, yani mute huyo mtu anaye, yani mute,
Amepeleka.
kisha mute. Ni mwaka ambao tutanunua cryptocurrency ambazo zinapanda thamani. Kwa hiyo kwa kutumia hela ambazo tutakuwa tumezipata hapa, hela ambazo tutakuwa tumezipata hapa tutazitumia kuzibadilisha na kununua cryptocurrency ambazo zina nafasi kubwa ya kupanda, kwa sababu baada ya halving cryptocurrency zinapanda. Nimewapa, tunaelewana. Mwaka 2024, mwaka 2024 ni mwaka ambao halving, Bitcoin halving, Bitcoin halving, maana yake supply ya cryptocurrency inapungua, inakatwa nusu. Kwa hiyo baada ya hapo cryptocurrency huwa zina shoot. Sasa zikisha shoot ndipo watu wengi sasa watakuwa na utajiri mkubwa. Hiki kitu watu wengi hawatakwambia, lakini ndio siri ambayo ipo, na wapendi watu waelezwe, wanapenda watu waendelee kuwa maskini ili waweze kuendelea kuwatawala. Sasa hii miaka, hiki kipindi ni kipindi cha muhimu sana katika community yetu. Ukiwa sehemu ya community yetu, maana yake ni kwamba tutakuongoza, tutafanya kazi na wewe, tutashirikiana, tutatengeneza fedha nyingi katika hiki kipindi mwaka mzima. Hamna shortcut ya pesa. Matajiri wowote hata kina Mo Dewji, kina Bakhresa wanafanya kazi. Kwa hiyo siwezi kukuambia kwamba utatengeneza pesa za bure, nitakudanganya, na mimi sitaki kudanganya. Niko serious na business. Na katika hiki kipindi hatubembelezi mtu.
Sisi tunatoa elimu, anataka kufanya atafanya. Tunakuonyesha vision. Wala hata sihitaji kuja hapa na Range Rover ndio uniamini. Pale nakuwa na kushawishi. Napaswa nikupe elimu, nikuonyeshe thamani ili wewe ufanye mwenyewe upate. Mwaka 2023 tutakuongoza katika kununua cryptocurrency ambazo zinalipa. Tutakuwa wengi wenye fedha. Nimekwambia timu yetu na community ya watu 5,000. Tukipata watu 100 tu ambao wameweza kufanya vizuri wakatengeneza dola hata 50,000 mwaka huu, wakatengeneza katika watu wetu wote, tukipata watu 100 ambao wametengeneza zaidi ya dola 50,000, kitu ambacho kinawezekana katika huu mwaka mzima. Mimi nimetengeneza zaidi ya dola 60,000 na kama sasa hivi zimefika dola 70,000 katika kipindi cha miezi minne tu, miezi minne tu nilikuwa nimetengeneza hizo hela. Na tunavyozidi kuendelea nitawaonyesha jinsi ambavyo tumetengeneza, nitawaonyesha. Lakini sisi katika watu kati ya watu 5,000, kati ya watu 5,000 ambao tuko nao, ambao tunafanya nao kazi na tunaendelea kufanya, tunahitaji watu 100 tu, watu 100 ambao wanaweza wakatengeneza kuanzia dola 50,000 na kuendelea. Yaani huu mwisho wa mwaka wawe na hiyo hela. Maana yake tutakuwa na dola milioni 5. Yaani community yetu tutakuwa tuna zaidi ya 5 million US dollars. 5 million US dollars plus, sababu kuna wengine watakaopata dola 100,000 plus. Hii hapa. Sasa wewe ukiwa katika community yetu, wewe utakuwa moja ya hii timu, utakuwa moja ya hawa ambao watakuwa wanafanya shopping. Tunapanga kwa pamoja, kila mmoja tunanunua cryptocurrency moja, wote kwa pamoja kwa mkupuo. Ile cryptocurrency inapanda bei. Ikishapanda bei, dunia nzima wanaona hii cryptocurrency imepanda bei. Kwa hiyo inakuwa ina attract attention, watu wanaanza kuiangalia, watu wanakimbilia kuinunua. Na sisi sasa tukishapiga faida, labda umeweka dola 25,000, umeona imefika dola 100,000, tunauza hapo hapo. Tukishauza tunatulia, tunaendelea kupiga whisky, tunaendelea na maisha kawaida, tunapumzika. Miezi miwili baadaye tunaambia bwana, tukutaneni Dubai, tukutane Dubai kwenye hoteli fulani, kwa sababu hicho kitu haitakiwi kufanya. Mko safe, kwa sababu mtu akiongea bwana, sisi tumepump, dunia nzima haitakiwi ajue. This is the game. Hii ndio game inavyopigwa. Hatuwezi tukaipiga ukiwa hauna hela. Angalieni watu wanaonunua mahindi, matajiri wanaenda wanakusanya mahindi yakiwa mengi, wakishakusanya yanakuwa bei inapanda, afu wanauza. Angalieni sakata la sukari, jamaa wananunua sukari, wananunua sukari, wananunua sukari. Si mnafahamu sakata la sukari lilivyo? Sasa ndivyo cryptocurrency ilivyo. Sasa wewe kuwa sehemu ya hii community, ni lazima tuwe tunafahamiana, lazima tuwe tunaaminiana, lazima tuwe tumekuwa pamoja huu mwaka. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunatafuta matajiri, sisi tunatengeneza matajiri, tunatengeneza watu ambao wako committed, watu ambao wanajua, wako serious na maisha, watu ambao wanajua, wanaona picha kubwa ambao tuko tunaiona. Huu mwaka tukishafanya shopping tunatulia hapa, hapa ni unatulia Kwa sababu wewe hutakiwi kufanya chochote. Utaziona cryptocurrencies zikipanda, utaona thamani yako ikianza kupanda, utaona hela yako ikianza kuongezeka, utaona grafu yako, utaona labda una cryptocurrency. Kwa mfano, angalieni kitu kimoja hapa, angalieni hiki kitu kimoja hapa. Msiponielewa hapa, sina namna yote ya kuwaelewesha. Nikimaliza hapa naanza kazi. Angalieni hii coin, sijui mnaona. Ngoja niangalie watu kama mpo serious, nitawauliza maswali na angalieni hii coin hapa, hii coin Doge, tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020, bei yake ilikuwa ni dola 0.0025. Miezi 6 baadaye hii Doge ilikuwa inauzwa dola 0.73. Okay, sasa angalieni hiki kitu. Karirini hiyo namba 0.0025 na 0.73. Karirini hiyo namba. Haya, natoa hii, ngoja niwapeleke kwenye, niweke calculator hapa. Naweka calculator, share calculator hapa. Angalieni hiyo hesabu hiyo. Haya, naweka calculator hapa, online calculator hii hapa. Haya, natoa mfano, umechukua dola 1,000, labda tuseme katika zile dola zetu 50,000 tulizokuwa tumesema, tukakwambia weka dola 20,000, dola 20,000 ukanunua ile Dogecoin. Dogecoin ilikuwa inauzwa 0.0025, ungepata Doge milioni 8. Miezi 6 baadaye bei ya Doge ikawa inauzwa 0.73. Mtu angekuja miezi 8 baadaye ukamwambia hii Doge inauzwa chini ya dola 1, angesema hii ni bei rahisi. Si utasema dola 0 bei rahisi. Lakini mtu ambaye ameinunua miezi 6 kabla ameweka dola, ina maana hapa sasa hivi atakuwa ana dola za Kimarekani milioni 5, dola milioni 5 kwa hela ya Kitanzania zinauzwa 2,400. Ana bilioni 14. Bilioni 14 kaeka dola 20,000, na dola 20,000 kazitoa wapi? Hawa ni watu maskini. Nimewaambia watu ambao tuko kwenye community yetu wengi ni maskini. Matajiri wengi waga wanadharau, wasomi wengi huwa wanadharau, lakini huwa wanakuja baadaye kujuta. Wanaosikiliza ni wale ana shida, ana option, inabidi asikilize. Sasa bilioni 14 utaniambia nini? Basi tuseme umeweka dola 1,000, dola 1,000 tu, dola 1,000, dola 1,000. Yaani wewe ulifanya kazi ukupata hizo dola 20,000, ukagawia kwa 0.0025 ungepata is coin 400,000. Baadaye miezi 6 baadaye 0.73 una dola za Kimarekani 292,000 mara hela ya Kitanzania 2,400. Hii ni milioni 700. Swali langu, ungezitoa wapi milioni 700? Hebu niambieni. Yaani hata mtu akiwa anajidai nini, anapiga makelele, milioni 700 utazitoa wapi kwa dola 1,000? Utazitoa wapi? Biblia huwa inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani wamekosa maarifa. Sasa leo nakufungua macho. Mimi mwaka 2020, juzi juzi tu hapa nilikuwa na Ethereum 120.
Nilikuwa na Ethereum 120. Ngoja niwaonyesheni hapa. Ethereum 120 nilikuwepo nazo. Ethereum 120. Nilikuwepo nazo Ethereum 120. Nilifanya kazi kwa nguvu nikazipata. Ambapo bei ya Ethereum hii hapa, ngoja niwaonyesheni. Sababu mimi nilikuwa na Ethereum 120, lakini kwa kukosa maarifa nilikosa nafasi ya kuwa tajiri. Ethereum ilikuwa inauzwa dola 188. Hiki kipindi hiki dola 188. Mimi nilifanya kazi nikapata Ethereum 120, nilikuwepo nazo. Nitakuja kuwaonyesha baadaye tukianza kazi. Sasa Ethereum 120, 120 mara 188, nilikuwa na utajiri karibia wa dola 22,560 dola. Nimefanya kazi mimi, ila hizi hela nilikuwa naweza nikachukua Ethereum 8 mara 188, dola 1504 mara 3.65 ili nipate hela ya Dubai dola 5,000, dirham 5,000, nikaenda kulipa kodi ya miezi miwili ya nyumba ninayoishi. Miezi miwili mingine tena nachukua Ethereum 8, nataka kwenda kufanya shopping, naweza nikachukua Ethereum 10. Naweza nyumbani wakiwa wana shida, nachukua Ethereum kadhaa na nazibadilisha, nikasafisha Ethereum zangu. Miezi sita baadaye, ile Ethereum ambayo nilikuwa naiona ni bei ndogo, miezi 6 baadaye Ethereum imekuja kuuzwa dola 4,900. Miezi 6 baadaye Ethereum ilikuwa inauzwa dola 188 inauzwa dola 4,900. Sasa angalieni, ningejinyima nikaenda kukopa hela ili nilipe kodi au nikatulia, Ethereum zangu Ethereum 120 nikaziuza kwa 4,900. Maana yake nilikuwa na dola 588,000. Ningetoa dola 40,000, ningetoa dola 40,000 hapa hapa Dubai tu, hapa hapa Dubai dola 40,000, nikaenda nikanunua Range Rover hapa hapa Dubai. Ningenunua Range Rover hapa hapa Dubai ya dola 40,000, ningebakia na dola 548,000. Ningechukua hapa dola 100,000, ningechukua dola 100,000 hapa, dola 100,000, nikanunua nyumba Dubai, nyumba villa yenye ghorofa mbili, ghorofa mbili juu, dola 100,000, ningebakia na dola 480,000, 448,000. Ningefungua kampuni hapa Dubai, kampuni kubwa kwa dola tu 50,000, kwa dola 50,000, kampuni tu nzuri kwa dola 50,000, ningekuwa nimebakia na dola 398,000. Ningekuwa na Range Rover, ningekuwa na villa yangu, villa ya dola 100,000 Ajman yenye ghorofa mbili. Ningekuwa na business hapa inaendelea na nimeajiri watu, na ningekuwa na mzigo umebakia. Ningekuja Tanzania na hii hela baada ya kufanya hayo mara 2,400, ningekuwa bado nina milioni 955. Mimi huyu nayeongea na nyinyi leo. Sasa kwa sababu kwa kukosa maarifa nikapoteza nafasi ya kuwa tajiri katika kipindi cha halving iliyopita.
Sasa nafasi nyingine iliyopo ni nafasi ya mwaka 2024. Ndiyo nafasi iliyopo ambayo tuko nayo mwaka 2023, ambapo cryptocurrencies zitakuwa zimeshuka tena, alafu 2024 cryptocurrencies zitapanda. Halving inafanyika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024. Sasa ndugu zangu, nawaomba kitu kimoja. Pasco amewaita, amewakutanisha na mimi. Mimi nipo nafundisha sana. Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, nimefundisha chuo cha IFM. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam wanakifahamu, hata Mwanza tuna branch, Simiyu tuna branch. Nimefundisha pale lecturer miaka 10. Nilikuwa niko nafundisha department ya insurance, social protection na risk management, hadi nimekuwa katika coordinator wa faculty yetu, na nikasoma masuala ya actuarial valuation Uholanzi mwaka 2013. Nilikuwa nchini Uholanzi, nilikuwa niko nasoma. Baada ya hapo 2014 nikarudi IFM nikawa nafundisha. 2015 Disemba, 2015 Disemba nikaja Dubai. 2016 nikarudi Tanzania nikafundisha tena. 2016 mwezi wa 7 nikaja Dubai nikafocus. Kwa hiyo kwa kipindi hicho nimekuwa nikiresearch katika masuala ya blockchain na cryptocurrency, nikifanya research kubwa sana tangia mwaka 2017, 18, 19, 20, 21, 22, miaka mitano nimekuwa nikiresearch. Kwa mimi ni researcher by profession, researcher kabisa. Mimi ni consultant na ni trainer. Na ukiingia katika YouTube channel yangu utakuja kuona kuna zaidi ya video 200, ziko zaidi ya video 200 ambapo ninaongea na dunia. Na hapa nilikuwa leo, na hapa pia nimetoka kurekodi video jana ambayo inasema matrilioni ya dola. Ngoja nionyesheni. Inasema hii hapa title yake, matrilioni ya dola yataingia katika ulimwengu wa cryptocurrency na kutengeneza matajiri wengi. Hiyo ndio title ya hiyo video, tayari nilishai upload. Lakini ukija ukaangalia hapa katika dashboard, utakuja ngoja your channel, ngoja niweke kwenye your channel. Hii hapa msio mkaona kwamba na kuna kitu kikubwa nataka muone. Hii hapa ndo channel yangu ambapo ina subscriber 748, watu ambao wanafuata zile content zangu. Lakini kuna video zaidi ya 200 ambapo nimekuwa nikifundisha mambo mengi, mambo mengi community tangia, yani katika community yetu nikiwa naombea video za Kiingereza, nikiwa na community ya watu wengine. Hizi zote ni mimi, zote hizi zote ni mimi. Video zaidi ya 200 nikiwa naongea kitu kile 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 kile, same thing over and over again, over and over again. Sasa kitu ambacho tunaenda kufanya kesho ni Jumapili, tutapumzika. Jumatatu nitawapa darasa moja moja tu, afu nitawaachia. Jumatatu nitaomba kama mtu ana usingizi atafute kahawa anywe, atulie. Kama mtu yupo katika mazingira ambayo anasumbuliwa, akae kabisa na kalamu na daftari aandike. Nitawafundisha project ambayo tunafanya, project ambayo mimi ilinipatia Ethereum 120, cryptocurrency 120 ambazo nikatafuna, nikazitafuna vizuri tu.
Nikazichezea kwa kutokujua. Sasa hivi ningekuwa mtu mwingine, ningekuwa na B zaidi, ma B za Kitanzania, bilioni za Kitanzania. Lakini kwa kupoteza hiyo fursa imebidi nikae miaka mingine minne, miaka mingine minne ili kuweza kulipia fursa ambayo nilikuwa nimeipoteza. Ndio maana niko aggressive na ninawaelimisha watu wengine ili wasiweze kurudia makosa ambayo nimefanya. Kwa hiyo Jumatatu nitawafundisha project ya Forsage, ambayo hiyo project mnaweza mkafanya nyie wenyewe kwa kutumia tu fedha ndogo, fedha ndogo sana, yani kafedha kadogo sana, hela tu ya kwenda outing, hela tu ya kwenda outing, hela ndogo ambayo tunaenda kujenga kitu kwa fedha ndogo, lakini tutafanya kazi kubwa. Fedha kidogo, kazi kubwa, matokeo makubwa. Hatutaki mambo ya kuweka fedha kubwa, kazi kidogo, matokeo kidogo, alafu watu wanapata hasara. Fedha kidogo, kazi kubwa, alafu matokeo makubwa. Tutafanya kazi mwaka mzima, tutaingia makubaliano kwamba ndugu yangu, I will be there, tuko na wewe, tuko na wewe, ili tusije tukaanza kutafutana. Yaani umeweka hela yako hapa alafu tuanze kukutafuta. Hapana, wewe ndio unapaswa kunitafuta mimi ili twende tukapige hela. Sasa kwa hiyo fedha kidogo, kwa nitawafundisha. Baada ya hapo nitawarudisha kwa Pasco, nitawarudisha kwa Pasco ili sasa muweze mkafanya sasa katika utendaji, mkafanya wenyewe. Mimi nitawafundisha inavyofanyika, nitawaonyesha hapa kila kitu kinachofanyika, alafu kila mtu akiwa vizuri nitawarudisha sasa kwa Pasco, tufanye kazi kwa ushirikiano. Community tunaoenda kutengeneza, maana yake ni kwamba tutaendelea kuisaidia, nitaendelea kuifundisha, mimi naendelea kufundisha kila siku online. Hata leo saa ikifika saa 12 tena tutakuwa tuna master class training. Kesho ni siku ya mapumziko Jumatatu, lakini sasa hivi watu wetu wametapakaa Tanzania nzima, wako wanafanya kila sehemu. Kwa hiyo kila sehemu tutakufikia, na mimi nitakuja Tanzania muda si mrefu, wiki chache tu nitakuwa Tanzania. Tutafanya kazi mguu kwa mguu kila sehemu huu mwaka mzima, tuhakikishe tumetengeneza pesa ili sasa mwakani ndo mwaka ambapo mamilionea wanatengenezwa. Watakaonunua cryptocurrency mwakani watanunua cryptocurrency zikiwa zimepungua bei, na baada ya halving zile cryptocurrency zitashuti. Lakini sio kila cryptocurrency. Zipo cryptocurrency 18,000 unaweza ukanunua takataka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na sisi ili twende wote kwa pamoja. Kitu kikubwa tu ni kwamba serikali yetu imesapoti kwa kiasi kikubwa sana masuala ya blockchain technology. Mmeweza mkamuona Mama Samia Suluhu Hassan akisisitiza sana kuhusiana na masuala ya blockchain na cryptocurrency, akiagiza mamlaka husika. Mmeona Benki Kuu ikisema inaenda kutengeneza cryptocurrency yake, na haya yote ndiyo ambayo yanayotupa sisi nguvu, na sisi watu wengi wametuamini kwa kazi ambayo tuko tunafanya, wamekubali kazi yetu na tunapata support. Kwa hiyo ili sisi tuweze tukafanya, kwa sababu vijana wengi hawana ajira. Sasa kama blockchain technology ikitoa ajira kwa vijana, basi maana yake ni kwamba tutakuwa katika masuala makubwa. Sasa ndugu zangu, kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza. Kama kuna mtu anataka kupinga anaruhusiwa kupinga. Kama kuna mtu anataka kukosoa Anaruhusiwa kukosoa, ila tutajenga hoja hapa, tutaweka kila kitu kitakuwa vizuri. Kikubwa tu mimi nawapongeza kwa sababu mtu yoyote mjanja atapenda kupata elimu. Mtu yoyote mjanja atapenda kupata elimu, iwe elimu ya biashara, iwe elimu ya kitu chochote. Mtu yoyote mjanja atapata elimu. Mimi nilikuwa nimesoma sana na nimefundisha, lakini nilivyoletewa habari ya masuala ya blockchain niliyachukua, na tangia mwaka 2016 sijawahi kuajiriwa tena. Yaani sijawahi kuajiriwa. Mimi tangia nimekuja Dubai sijawahi kwenda ofisini, lakini nimetunza familia, ninalipa bills zote, naendesha kwa kutumia blockchain technology. Kuna watu wanashangaa, hivi huyu jamaa huwa anafanya kazi gani? Huyu jamaa hafanyi kazi. Wanafikiria eti kwamba mimi namtesa mke wangu. Watu wanasema kwamba huyu jamaa anamtesa mke wake. Yaani mke wake yeye anaenda kazini, yeye anakaa nyumbani. Wakati hawajui kwamba mimi nalala saa 11 asubuhi nafanya kazi. Watu wamekariri kufanya kazi ni mpaka wamuone mtu anaondoka amevaa tai anaenda anarudi. Shafanya sana miaka 10. Hii kazi ndio niko nafanya. Kwa elimu itakusaidia. Niko na buy time naangalia kama kuna swali, sioni kama kuna swali lolote. Basi Mr. Pasco, naomba tu nikurudishie kama una chochote cha kusema, alafu tutafunga meeting yetu. Tutaonana Jumatatu, mtanipa session moja Jumatatu nifundishe kuhusiana na project. Sasa hivi watu wameshajua at least picha tunaenda kufanya, na wale watu ambao watakuwa sio community member wetu, matajiri baadaye, watu ambao watafanya, tunafanya nao. Mimi ni consultant, lakini nikiwa nafanya consultations lazima mtu atalipa fee. Yaani kumsaidia mtu kwenda kupeleka kwenye utajiri lazima kuna alipa fee, lakini watu ambao tunafanya nao kazi tunafanya bure. Pasco, karibu.
Wow, asante sana kiongozi Goodluck. Kipekee nikupongeze sana sana kwa madini ambayo umetupatia siku hii ya leo. Hakika naona kabisa kesho yangu itakuwa wapi. Hizo B lazima zikapatikanike kwa namna yoyote ile, na nikupe pole sana, saa hizi ungekuwa ni bilionea mkubwa sana lakini sio mbaya, Mungu alipenda iwe hivyo, na kwa sasa sidhani kama tunaweza kufanya hiyo mistake ambayo uliweza kuipitia wewe. Ni kama ulivyoeleza, mwaka huu 2022 ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa kupiga kazi haswa. Ni mwaka ambao sasa tutaenda kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na hii timu ambayo nimeweza kukuletea. Watu wako makini na wako excited sana kwenye mafanikio. Ni watu ambao mimi nimekuwa nao na waona kabisa wana vision kubwa, lakini hawana support, hawana mtu wa kuwashika mkono kuweza kufikia ndoto zao. Lakini kupitia hii platform na kwa ushirikiano wako, naamini tutaweza kufikia malengo yetu. Tulikuwa na Mr. William. Mr. William ni rafiki yangu, of course tulikutana naye kwenye masuala ya kazi na yupo makini na ni mtu ambaye namuona ana vision, kwa sababu alikuwa ni mtumishi, lakini baadaye akaniambia aliachana na utumishi kwa sababu ana ndoto kubwa. Ni mtu ambaye nilimuona ana ndoto kubwa sana. So Mr. William, nikupongeza kwa kuweza kuhudhuria webinar ya leo na mafunzo ya leo. Naamini utakuwa umejifunza kitu fulani. Lakini tunaye Mr. Eligibo. Mr. Eligibo ametoka kwa sababu ya uhaba wa chaji kwenye simu yake, lakini yuko vizuri na yuko tayari kuanza biashara muda wote ule. So sisi hatutaki kwanza mtu aanze bila kuelewa. Kwa hiyo hicho kitu hatutaki kabisa. Na of course kwa sababu mtu akianza bila kuelewa itakuwa ni mzigo. Kwa hiyo nimemwambia asubiri kwanza mpaka pale package ya mafunzo yatakapokamilika. Maana yeye alitamani aweze kuanza leo leo. Nikamwambia no, hii session inabidi uendelee kusikiliza mpaka pale tutakapofika mwisho, zeni utaweza kusikiliza malengo ya timu yanasemaje, zeni tunaenda wote kwa pamoja. Lakini nimpongeze pia Vincent. Vincent na yeye ameweza kuingia kwenye webinar ya leo.
Aendelee kwa mara ya kwanza. Hawa Eligibo na William tulikuwa nao siku ya jana na leo, lakini Vincent ameingia kwa leo. Kwa hiyo ni msii sana na wote walioingia kwa leo, James, Amos, Pasco yu wa Geita, wote wamejoin leo. Ni wasii sana, tusikatishe haya mafunzo yetu, twende bega kwa bega, na kuna database ambayo kiongozi Goodluck ameweza kuiandaa, itatuweza kutufikisha mbali sana, tena kwa muda mfupi zaidi. Mwaka 2022 kiukweli, mtu ambaye atafeli sana angalau basi awe na dola kama 50,000, kwa sababu target kubwa ni kufika kwenye dola 100,000 na kitu. Angalau hizo zitatufanya sasa kuweza kununua coin ambazo ni za kibabe, ma Bitcoin na Ethereum na BNB, hizo ndio Bitcoin za kibabe, tutaweza kufikia hayo malengo. Kwa hiyo mimi niwapongeze wote na kuwasihi sana wote ambao tumeweza kuhudhuria kwenye hii timu, tuendelee kushikamana. Lakini kama utawiwa zaidi kiongozi Goodluck utuambie au uwaambie waliohudhuria siku ya leo kama anawezekana akawa na mtu mwingine. Sasa sijui kama anaweza akaruhusiwa kuweza kuingilia mafunzo kati, ili kusudi siku tunaenda wote twende wote pamoja. Sijajua hilo sasa nikupe wewe uweze kutupa utaratibu as team, kama timu ambao tupo siku ya leo kwenye mafunzo.
Yes, darasa la Jumatatu ni la muhimu. Darasa la Jumatatu ni la muhimu. Wanaweza wakaja watu wowote tu, hata watu wa public, mnaweza hata mkaitangaza kwenye public, haina shida. Kwa sababu vision ndio ilikuwa swala la msingi, kuwaonyesha vision tunaelekea wapi. Kwa mtu anaweza akapata darasa la kesho afu vision tukamwonyesha, sababu every day tunaonyesha vision, every day tunaongea na watu wengi. Kwa hiyo hata watu watakao kuja darasa la Jumatatu wakiona hela zinavyotengenezwa, wakiona vitu ambavyo tunaenda kufanya mwaka 2022 katika system na nini, masuala ya vision na nini, tutawafundisha tu. Kwa hiyo wanaruhusiwa tu kuja watu wengine, haina tatizo.
Sasa mimi kiongozi Goodluck ni kushukuru, nafikiri wenzangu wote wameweza kusikia kwamba hata kama utakuwa na rafiki yako, ndugu yako wa karibu ambaye unaweza ukashare naye hizi habari akaja kujifunza. Sasa hutaki aanze biashara, tunataka aje aweze kujifunza. Na nafikiri muda mzuri pia Jumatatu nafikiri kutakuwa na darasa la saa 7. Sijajua kama tukipata muda wa saa 5 tukaanza hadi saa 6 inakuwa ni muda mzuri sana wa sisi kuweza kupata haya maarifa kwa kina zaidi. Lakini naona kiongozi, yes.
Sawa, saa tano haina shida. Saa 5 iko poa.
Yeah, kwa hiyo taweza kuwauliza pia. Naona Vincent pia naye ni mtumishi, nafikiri sijajua kama Jumatatu hiyo saa 5 atapata.
Cha kufanya wewe wasiliana nao alafu utaniambia.
Yes. Sawa sawa kiongozi, mimi nikutakie kila la heri na asante sana. Mungu akubariki.
Asante sana ndugu yangu Pasco na ndugu zangu wengine wote ambao mmehudhuria hii meeting. Cha msingi tu nasisitiza elimu, elimu, elimu. Maarifa ni kitu kikubwa sana. Mshukuru Mungu sana kwa zawadi ya maarifa, itatusaidia kufika mbali. Na kitu kikubwa usisahau, utajiri wa dunia unaama. Google mwenyewe, ingia Google, andika wealth shift, wealth shift, greatest wealth shift. Utajiri wa dunia unaama kutoka katika vitu vya kawaida unahamia katika blockchain. Kwa hiyo ukikukuta wewe umeshaingia umekaa, utaona vitu vyako vinapanda thamani. Basi naomba niwatakie siku njema. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bye bye.